Tuna kanuni na tuna kanuni kwa kila jambo. Kuna kanuni za uchaguzi ndani ya chama, tuna kanuni za uchaguzi ndani ya vyombo vya dola, kama hivi vya mwaka huu, kuchagua wenyeviti wa vijiji, vitongoji na mitaa, na wabunge na rais. Halafu tuna kanuni za maadili nazo zipo zinazotulinda tusiende nje ya mambo ambayo hayaruhusiwi. Na watumishi wana kanuni za utumishi vile vile. Kwa hiyo kichama kila kitu kimeandaliwa, kila kitu kimeandikwa. Ukiona mtu anafanya mambo visivyo, hayo ni yake. Sasa niwapongeze wajumbe wa halmashauri kuu Serengeti, ikiongozwa na mwenyekiti wenu na kamati ya siasa ya wilaya, kwa namna mlivyoshikamana, na naona kuna kila dalili kwamba uchaguzi wa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kitapata ushindi mzuri. Kweli si kweli? Na ili kipate ushindi mzuri, kitu cha kwanza kabisa lazima mtende haki. Bila shaka mnanielewa. Tendeni nini? Haki. Msimpendelee mtu. Kiongozi usimbebe mtu. Kiongozi usitafute watu na kupandikiza. Madiwani mpo, mnafanya kazi nzuri. Huu utekelezaji wa ilani tunaojisifia unatokana na utekelezaji mzuri na usimamizi mzuri wa madiwani. Mwenyekiti na madiwani nawashukuru sana. Na kwa taarifa yenu, madiwani hawapokei mshahara, sijui kama mnajua, ingawaje mnakwenda sana kwao kuwaombaomba hela. Sasa mimi nawaarifu, madiwani hawana hela jamani. Akikwambia sina hela, usimwambie tutaonana kwenye uchaguzi. Hata mwenyekiti wa halmashauri hana hela, ana posho tu, na hiyo posho ni ikipatikana, isipopatikana hapati. Anakopa. Mwawe kuona mtu anakopa serikali, serikali inamkopa mwenyekiti wa halmashauri, inamwambia ngoja tutakulipa baadaye. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri. Nataka niwaombe tusipandikize watu, tusibebe watu, tusiwapendelee wagombea, tuwatendee watu haki. Kwenye chama chetu kila mtu ana nafasi sawa kwenye uchaguzi, lakini vile vile tuepuke rushwa. Rushwa ni adui wa, sio mnakwenda mahali anawaita mtu, anawakusanya, anatafuta wenyekiti wa mtaa au wa kijiji, au mtu anatafuta uongozi fulani, alafu kikao kimemalizika, wajumbe wanasema sasa unatuachaje? Sasa nawaacha vipi? Sisi tumeshazungumza yameisha. Sema lakini sasa unatuachaje? Ndio tunaondoka hivi hivi. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa inaathiri maendeleo ya taifa letu. Lazima tukatae rushwa. Sio rahisi. Anayetoa rushwa anafanya kosa kubwa sana, lakini anayepokea vile vile naye anafanya kosa. Na mbaya zaidi ni yule anayedai, anasema usiponipa utakutana kwenye sanduku la kura. Na hiyo sio sawa, kwa sababu mtu akikupa fedha mara moja alafu anapata uongozi wa miaka 5, umefaidika na nini? Hakuna. Kwa hiyo angalia kiongozi kazi anayoifanyia jamii, usiangalie anakufaidia nini wewe binafsi.
Kiongozi anayetanguliza rushwa akishapata nafasi hata kujali, kwa sababu nafasi ile ameinunua. Kwa hiyo niwasihi, tendeni haki, zingatieni katiba na kanuni ili tupate viongozi wazuri waadilifu. Mkazo kiongozi mzuri anayepatikana kwa njia ya uadilifu, na hiki chama kitaendelea kuaminiwa na Watanzania.
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures? After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity. They like to eat fish and other things. Surprisingly, this community believes that black women are the most popular for men to visit cities with black women because they believe that these women are hotter. For example, if you look at this girl who cooks, she is a black girl. Because they like women like this, they believe that a girl like this, her food will be tastier because she cooks more calmly. And when she cooks, she cooks with a beautiful smile. Many people like girls like this more. Men collect cows and visiting families with daughters who are getting married. The surprising thing is that these fish are famous for their sweetness, even though they are electric fish. These fish are found in Tanzania, mainland Africa. Very attractive. If you look at her, like this one who cooks, she is really beautiful. Africa is famous for having very beautiful women. Have you ever been to Africa? If you haven't been, tell us what country you are watching us from. Please count. Scrub Channel. There's so many things today. In addition to having good food, the African environment is attractive because the climate is calmer, which causes African people to be beautiful and have softer skin than other continents. If you consider the African environment, it is an environment that encounters rain frequently, but also far from encountering a lot of rain to meet the sun with great calmness, the sun that does not hurt because many deserts are not found in Africa, but are found in other continents. Look at the many attractions found in this video. These are pots that are found only in Africa, but apart from